Sisi tumeboresha kwa ajili ya kwenda mashindano ya klabu bingwa.
Ah, mtoto wa Afrika hiyo.
Ala, Simba unajua achezewi Simba achezewi.
Eh.
Ndio maana leo unaona mchezaji akitoka Simba anapokwenda huko anaharibikiwa. Umeona?
Eh.
Na mifano ipo mingi tu. Yule aliyosema kwamba anaondoka Simba kaenda Ngogwe apate ubingwa wa Afrika. Kacheza sijui miezi 6, baada ya pale karudi huko kwingine chini huko. Ina maana atafika sasa kule chini ndo atapata ubingwa wa Afrika. Alitoka Simba, alivyoenda kule kwa ndugu zetu Ngogwe, akasema mimi nimekuja huku nataka ubingwa wa Afrika. Mwisho wa siku wakamalizia kwenye hata wakamalizia hapa hata kwenye nani hawajaingia robo finali. Wameondoka. Kwa hiyo kaenda huko kwenye maji ya magadi. Sasa kule ndo atapata huo ubingwa wa Afrika. Simba bado ipo hapa hapa. Hapo ndo unaona kwamba Simba ina ukubwa gani.
Ndio. Umesema ni kikosi cha ligi ya mabingwa. Maanake bila shaka safari hii kwenye ligi kuu ya NBC maanake hamna wasiwasi wote, mtanyanyua makwapa.
Ama kwamba lazima, kwa sababu target yetu kila mechi tuwe tunashinda. Kila mechi ziache mpaka tunamaliza. Yaani tuchukue ubingwa bila kudraw, bila kufungwa. Mungu atusaidie kwa hilo.
Eh.
Hayo ndo malengo yetu.
Kwamba
Kila atakayeingia tumfunge, kila atakayeingia tumfunge. Tusipate hata draw. Hayo ndo malengo yetu. Na Mungu atusimamie kwa hilo.
Eh.
Tunajua mpira una matokeo matatu, lakini sisi hilo moja ndo tumeliweka mbele kuliko tukio lolote.
Na msisitizo huu mnaanza tarehe 16.
Lazima, si ndo tunaanza kuinua kwa pala kwanza. Unainua kwa pala kwanza, alafu unatafuta la pili, la tatu, la nne mpaka tuende kucheza klabu bingwa finali.
Eh.
Lakini pia watano nao wamejipanga MZARAMO.
Sawa, tutakutana kwa Mkapa. Wamejipanga mimi wala sishangai.
Eh.
Wanaweza kuwa wamejipanga, tukutane hapa kwa Mkapa.
Wanasema bwana kuna wanajitu linaitwa Boyeli.
Tutamuona tarehe 16.
Eh.
Kama yuko Boyeli basi pale yuko yule.
Utamkabidhi mtu? Utamkabidhi mtu?
Wewe kumuona yule?
Eh.
Anakata chini, anakwenda kwenye tackling, juu anakwenda kiunoni, anakwenda kokote, yeye anakwenda.
Eh?
Ala, upigi yule.
Eh.
Yule upigi, ukiwa unainua mguu wako unataka kupiga kashaziba. Katandika reli tunaondoka. Kwa hiyo ina maana tuna ukuta wa maana, wala hatuna wasiwasi juu ya ukuta.
Ukuta unaitwaje ule?
Na leo tuliaficha makucha yetu.
Ukuta ule unaitwaje? Maanake zamani ulikuwa unaitwa ukuta wa Yeriko.
Huu tutautafutia jina wala hauna shida. Tutautafutia haya mabewa tutayatafutia majina.
Ukuta ule na ukuta huu upi unadhani ni quality kubwa zaidi?
Huu uko vizuri kwa sababu ule si alikuwa mtu kila siku anapiga pasi mkaa, au mlikuwa hamuoni tukifungwa?
Tulikuwa tunaona makosa ya kimpira yale.
Yaani mechi za kimataifa sasa ikiwa mechi hii, mechi ile, mechi ile, tunakaa si wenyewe tuna doubt, tukusachi mfukoni kwako.
Mm?
Ala, kama unatoa mechi hii, mechi ile, mechi hiyo huko, inabidi tushangae bwana. Tunaweza tukasachiana mifukoni.
Eh,
Hujachukua naniu njuruku.
eh, mnatafuta white.
Sasa wewe kila siku uwe hivyo haiwezekani.
Eh,
Unaweza kuangalia labda ana wekundu wekundu au dola kaweka, ndio maana anatufanyia vile. Hakuna mtu aliyokuwa anafurahishwa na yale. Ilikuwa kila siku bad pass, kila siku bad pass. Sasa huwezi kufanikiwa. Huu ukuta si umeliona lile jitu hatari lile.
mm, eh.
Haya, wana Simba ndo walivyokuwa wanakaa wanasubiria kwa hamu waone ukuta unakuwa kama vile na ukimalika vipi.